الحمد لله رب العالمين، بعث محمدا بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فهدى به من الضلالة وأنقذ من الجهالة وأنار الأبصار. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأنعم على عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وآله وسلم، الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل، يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم، وعلى آله وصحبه وجنده وحزبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين. ثم أما بعد، جعلني الله وإياكم من أهل البشرى الذين قال الله فيهم: فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. طبتم وطاب مجلسكم وتبوأتم من الجنة منزلا. أيها الأحبة، جميل أن نجتمع مثل هذا الاجتماع. Hakika ni kitu kizuri mno kukusanyika mfano wa mkusanyiko huu, lengo likiwa ni kuzidisha imani zetu, kuimarisha imani zetu na kustawisha imani zetu. Salafuna salih, wema waliotangulia, mara nyingine walikuwa wanaambiana ijlis bina nu'min saa, hebu tukaeni walau kwa muda mfupi, iwe ni sababu ya kuzizidisha imani zetu. Na masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam walikuwa wanapokaa na Mtume alayhi salatu wassalam wanahisi kabisa wapo kwenye kikao salama ambacho ni sababu ya imani zao kuongezeka na kupanda. La'allakum sami'tum qissata dhalikum as-sahabi Hanzala al-Usaydi. Naamini sote tunakijua kisa na simulizi ya yule sahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, Hanzala. Siku moja anakutana na Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, anamwambia ya Aba Bakr, nafaqa Hanzala, ewe Abu Bakar, ninavyoona Hanzala amekuwa munafiq. Abu Bakar akasema subhanallah, wama dhak, Allah ametakasika, jambo la kushangaza, kulikoni ewe Hanzala? Akasema Hanzala, nakunu inda Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam fayudhakkiruna aljannata wan nar hatta ka'anna ra'y 'ain, fa idha kharajna min 'indi Rasulillah 'afasna al-azwaj wal awlad wad-day'at fanasina kathiran. Najiona nimekuwa mnafiki kwa sababu tunakaa kwenye vikao vya Mtume alayhi salatu wassalam, anatusimulia habari za janna, habari za jahannam. Imani inapanda, ni kama vile pepo tunaiona kwa macho yetu na moto tunauona kwa macho yetu. Imani inakuwa imeshtadi masha Allah. Lakini tunapotoka kwenye majlisi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, tukaingia kwenye biashara zetu, tukajumuika na familia zetu, nasina kathiran, tunasahau vitu vingi sana na imani zetu zinarudi kuwa za kawaida mno. Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu akamwambia Hanzala, hilo ulilo nalo mimi pia ninalo. Kama huu ni unafiki, basi twende pamoja kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wakaenda kwa Rasulullah alayhi salatu wassalam. Hanzala akasimulia kile alichomsimulia Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia Hanzala, ya Hanzala, Ewe Handhala, allau tadumuna ala ma takununa alayhi indi, lau mngelikuwa mnadumu na ile hali mnayokuwa nayo mkiwa nami, la safahatkum almalaika fi turuqati wa ala furushikum, malaika kwa kuwapa mikono mnapokuwa mnatembea barabarani na hata mnapokuwa majumbani mwenu. Walakinaha ya Handhala saa fasaa, lakini ewe Handhala, kuna wakati na wakati. Kuna wakati imani inabaki kuwa ya kawaida, lakini kuna wakati imani inapanda inakuwa juu. Ni wakati gani imani inapanda? Miongoni mwa sehemu ambazo zinastawisha imani ni kukaa kwenye majalisi za kheri, mfano wa majlisi hii. Tunamwomba Allah azza wa jalla asitunyime ujira wa kheri hii kujumuika kwenye kikao hiki, na atupe mbadala bora kwa kila ambacho tumekiacha kuhudhuria katika muhadhara huu. Anwani ya muhadhara wetu qaulullahi ta'ala fi surati al-Jathiyah, thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wa la tattabi' ahwa'a alladhina la ya'lamun. Hii ni aya ya 18 suratul Jathiyah. Aya hii ndiyo muhimili wa muhadhara wetu. Hatupo katika kuifasiri aya hii, lakini tumeitaja kwa sababu kila tutakachokizungumza kinaingia chini ya maneno haya ya Allah azza wa jalla. Kwa bahati waandaaji wa muhadhara wametuletea na misahafu pia, hii yote ni mipya, takriban misahafu 6. Wakasema mwisho wa muhadhara tutakuwa na maswali ya kawaida mno kutoka kwenye muhadhara, na kila atakayeweza kujibu swali basi zawadi yake atachukua huu msahafu, itakuwa ni mali yake halali. Kwa hiyo tunaomba tuwe makini, mwisho wa muhadhara tutakuwa na maswali ya kawaida. Thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wa la tattabi' ahwa'a alladhina la ya'lamun. Allah azza wa jalla anamwambia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kisha tukakuweka juu ya sheria ya dini, tukakupa sheria katika dini yako ewe Muhammad, fattabi'ha, ifuate hiyo sheria. Kama ambavyo Nabiiullah Musa wakati anawaongoza Banu Israil tulimpa sheria, muongozo, kitabu, nawe kadhalika tumekupa hayo, fattabi'ha, ifuate hiyo sheria. Wala tattabi' ahwa alladhina la ya'lamun, wala usifuate matamanio ya wale wasiojua. Ndugu zangu, aya hii tumeifanya kuwa anwani ya muhadhara wetu kwa sababu tunaishi katika zama ambazo haziko mbali na zile zama alizozitabiri Hudhaifa ibn al-Yaman, sahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Siku moja alichukua mawe mawili akayaweka pamoja, jiwe chini, jiwe juu. Alafu akawaambia aliyokuwa nao, hebu mmoja wenu aangalie hapa katikati, ni kwa kiasi gani anauona mwanga kati ya haya mawe mawili. Wakasema mwanga tunauona kwa mbali. Akasema radhiallahu ta'ala anhu, walladhi nafsi biyadi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu imikononi mwake, wa huwa Allah, la tadhharanna albid'u, itafika wakati bid'a zitadhihiri kwa wingi, hata la yura min alhaq illa qadru ma baina hadhaini alhajarain min an-nur, mpaka itafika wakati haki haitaonekana isipokuwa kwa kiasi ya huu mwanga unaoonekana baina ya mawe mawili. Itafika wakati bid'a zitadhihiri, haki na watu wa haki watakuwa wachache, mpaka kuonekana kwao itakuwa wanaonekana kwa taabu sana. Wallahi, akaendelea kusema, wallahi latafshuwanna albid'u, wallahi zitaenea bid'a na mambo ya kizushi, hatta idha turika minha shay'un qalu turikat sunnah. Bid'a zitaenea kiasi ya kwamba itafika wakati lau bid'a itawachwa watu watasema jamani, mmeacha sunna. Ni hatari sana. Inawezekana zama hizi ndio zama tulizonazo alizozibashiri Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliposema, bada alislamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada fatuba lilghuraba.
Uislamu umeanza ukiwa mgeni kwa watu, na utarudi Uislamu huo uwe mgeni kadhalika kwa watu. Hongera, bishara ya kheri na janna kwa wale ambao watashikana na Uislamu wakati anakuwa ni mgeni. Allah atujalie miongoni mwao. Ndugu zangu, tunaishi katika zama ambazo ili ushikamane na dini kisawasawa panahitajia muhanga mkubwa sana. Jamii iliyokuzunguka itakushangaa na yamkini itakutenga. Pia marafiki zako ulionao wengine inawezekana ukawapoteza pale unapoamua kushikamana na dini kisawasawa. Lakini kwako hilo lisiwe zito. Jamii kukushangaa, marafiki kujitenga nawe eti tu kwa sababu umeshikamana na dini ya Allah Azza wa Jalla. Kama watafanya hivyo, endelea kushikamana na haki, na kwako hiyo iwe ni fakhri. Mtume alayhi salatu wassalam alikuja kwenye kipindi ambacho alianza akiwa mwenyewe, wote aliowakuta wako dhidi yake, mpaka ammi yake alikuwa dhidi yake. Mzee Abu Talib alikuwa kinyume na bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Naam, hakuwa anampiga vita, lakini hakuamini imani aliyokuja nayo Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Zaidi ya hapo walikuwa wanamshawishia Muhammad, wacha hii da'wa, kama unataka mali tutakupa, kama unataka cheo tutakupa, kama unataka mwanamke mzuri wa Kiquraish tutakuozesha, wacha hii da'wa. Allah akamwambia nini Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam? Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa antum 'abiduna ma a'bud wala ana 'abidun ma 'abadtum wala antum 'abiduna ma a'bud lakum dinukum waliya din. Mind your own business. Na hapa anamwambia wala tattabi' ahwa alladhina la ya'lamun, usifuate matamanio ya wale wasiojua, majahil, wasiojua haki, wasiojua ukweli. Tunapoizungumzia sheria ya Allah Azza wa Jalla inabebwa na vitu viwili vikuu, kitabullah wa sunnatu rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni kufuata kitabu cha Allah na sunna za bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Imekuja kwenye hadithi aliyoipokea al-Imam at-Tirmidhi wa sahahahu al-Albani rahimahullahu ta'ala min hadithi al-Miqdam ibn Ma'di Karib radiyallahu anhu. Anasimulia al-Miqdam ibn Ma'di Karib kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam, Mtume amesema ala inni utitu alkitaba wa mithlahu ma'a, tambueni jamani kwamba mimi nimepewa kitabu na kingine cha mfano wa kitabu, bi maana sunna. Ala yushiku rajulun sha'banu au shab'anu afwan ala arikatihi yaqulu alaykum bihadha alquran fama wajadtum fihi min halalin fahilluhu wama wajadtum fihi min haramin faharrimuhu. Inakaribia kufika zama atapatikana mtu kwa kiburi chake na jeuri yake, atakaa juu ya kiti chake akiwa amekijaza kiti, anasema alaikum bihadha alquran, jamani shikamaneni na Qur'ani tu. Fama wajadtum fihi min halalin fahilluhu, ya halali ndani ya Qur'ani yazingatieni kuwa ni halali. Wama wajadtum fihi min haramin faharrimuhu, na ya haramu ndani ya Qur'an yazingatieni kuwa ni ya haramu. Zitafika hizo zama, lakini Muislamu hatakiwi kuingia kwenye kundi hilo. Rejea ya Muislamu, kitu ambacho anatakiwa ashikamane nacho, na akishikamana nacho ameshikamana na sheria ya Allah Azza wa Jalla, ni kitabullah na sunnatu Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Chini ya muktadha huu tutakuwa na nukta tatu. Nukta ya kwanza, kwa nini tunahimizana na sheria ya Allah? Nukta ya pili, mtu aliyeshikamana na sheria ya Allah Azza wa Jalla tunataraji kuwa atakuwa ni mtu wa aina gani? Nukta ya tatu na ya mwisho ni mambo gani atakayokusaidia kushikamana na sheria ya Allah Azza wa Jalla. Ndugu zangu, miongoni mwa bahati tulizozipata bure Ni kuwa katika umma huu wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wallahi ni fakhri kubwa mno kuwa katika umma huu, umma ambao Allah azza wa jalla ameufadhilisha kwa vitu vingi, na inatosha fakhran kuwa mtume wa umma huu ni Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wa mimma zadani sharafan watiha wa kittu bi akhmusi ata'u thuraya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta Ahmada li nabiyya. Katika yale ambayo ni fakhri kwa Muislamu ni kuwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ndiyo mtume wako. Mpaka zikatengenezwa hadithi dhaifu kuwa Nabiiullah Musa alayhi salatu wassalam aliwahi kumuomba Allah azza wa jalla naye awe katika umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Naamini haya tumeyasikia sana, na ipo hadithi lakinahu hadithun dhaifun mawdu'un munkarun. Wanasema Allah azza wa jalla alimwambia mtumewe Musa, ya Musa innal jannata la muharrama ala jami'i khalqi hatta yadkhulaha Muhammadun wa ummatuhu. Musa, una habari pepo hii ni haramu kuingia yoyote mpaka atakapoingia Muhammad alayhi salatu wassalam na umma wake. Musa akamuuliza Allah azza wa jalla, waman ummatu Muhammad? Ummatu Muhammad ni kina nani hao? Ni watu gani? Allah azza wa jalla akamwambia mtumewe Musa, naisoma hii hadithi kwa mashuhuri wake, walakinahu dhaif. Akamwambia ummatuhu alhammadun, umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam wana sifa ya kumhimidi Allah kwa wingi, wanamhimidi sana Allah azza wa jalla, ndimi zao hazikauki kumhimidi Allah azza wa jalla. Yasumuna an-nahar wa yaqumuna al-layl, sifa zao vile vile usiku wanasali, mchana wanafunga. Aqbalu minhum al-yasir, na katika mazuri niliyowapa kichache wanachokifanya cha kheri na kipokea na kikubali. Wa udkhiluhumul janna bishahadati an la ilaha illa Allah, na yoyote kati yao atakayetamka tu shahada ana haki ya kuingia peponi. Eti baada ya Allah kuyasema haya, Nabiullahi Musa akasema, Allahumma ja'alni nabiyya hadhihi al-umma, ewe Allah nifanye na mimi kuwa ni mtume wa umma huo. Allah akamwambia nabiyuha minha, mtume wao atatokamana na wao. Kaikosa nafasi ya utume. Akamwambia Allah azza wa jalla, ij'alni min ummati dhalika an-nabiy, basi naomba unijalie katika umma wa mtume huyo. Allah akamwambia istaqdamta wastaakharu, wewe ulitangulia na wao wamechelewa. Lakin saajma'u kalati wa bikalami fakhudh ma ataituka wa kun min ash-shakirin. Hadha alhadithu mawdu' munkar, kwamba Nabiiullah Musa alitamani kuwa katika umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hakuna maneno sahihi ya bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, lakini yote kwa yote umma huu ndio umma bora, mtume wa umma huu ndiye mtume bora, kitabu cha umma huu ndiyo kitabu bora, siku ya Ijumaa ya umma huu ndiyo siku bora ndani ya wiki nzima. Ubora huu kadhalika umebebwa na hii sheria ambayo leo tunahimizana tuifuate. Ukiangalia sheria aliyokuja nayo bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni sheria iliyojengeka kwenye uzuri uliotimia, na kuna vitu kadhaa katika sheria ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam vinaashiria uzuri na ukamilifu wa sheria hii, ambayo mambo ambayo Muislamu anatakiwa uyajue ili ujue sheria ambayo leo tunahimizana tuifuate, mazuri yake angalau mawili matatu ni yapi? Tunapozungumzia sheria hii tunazungumzia sheria inayosifika kwa ukamilifu, ni sheria iliyokamilika, iliyotimia. Mtume gani alimtangulia Nabiullahi Muhammad? Nabiullahi Isa. Yeye alikuja na kitabu gani? Injil. Injil ni tatimma litaurat.
Injili ni kama vile imekuja kukamilisha nini? Taurati. Kuna baadhi ya mambo yalikuwemo ndani ya Taurati yakafutwa na Injili. Kuna yale ambayo hayakuwemo yakaja ndani ya Injili, na watu ni hao hao Banu Israili. Lakini ni vitabu ambavyo vimechezewa. Taurati imechezewa sana, Injili imechezewa sana, na bado vinaendelea kuchezewa. Wenyewe wanasema Bible imeeditiwa na kuchapwa zaidi ya mara 1000, na kila nakala, kila chapa iko tofauti na chapa iliyopita. Kwenye Qur'ani haiwezekani hilo abadan katan. Kwa nini? Kwa sababu Allah Azza wa Jalla alishamwambia wakati huo Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Sheria hii inasifika kwa kuwa imekamilika. Alyawma akmaltu lakum dinakum, leo. Sasa angalia siri ya ukamilifu. Leo sote tunajua hiyo leo ilikuwa lini? Yaani mpaka siku ambayo sheria imekamilika tunaijua. Hii siku ambayo Allah akasema leo ilikuwa ni siku ya Ijumaa, tarehe 9 katika mwezi wa Dhulhijja, mwaka wa 10 min alhijrati an-nabawiyya baada salati al-asr. Masha Allah. Tafuta kumbukumbu kama hizi za kukamilika vitabu vilivyotangulia, upate siku, tarehe, mwaka, mwezi, muda, huwezi kupata. Alyawma akmaltu lakum dinakum, leo nimewakamilishia dini yenu. Kwa maana gani? Kwa maana kadhaa, lakini miongoni mwa hizo alyawma akmaltu lakum shara'i'a dinikum, leo nimewakamilishia sheria za dini yenu. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza juu yenu neema zangu. Wa raditu lakum alislam dina, na nimeuchagua na kuuridhia kwenu Uislamu kuwa ndiyo dini. Yahudi mmoja alikwenda kwa Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu akamwambia, ayatun fi kitabikum law alaina ma'shara al-yahudi nazalat latakhadhna dhalika al-yawma ida. Nyinyi Waislamu, kuna aya kwenye kitabu chenu, lau aya hii ingekuwa imeteremka kwetu sisi Mayahudi, siku ya kuteremka aya hii tungeifanya kuwa ni siku ya Eid. Sasa kwenye hili tukio kuna vitu. Kitu cha kwanza ni kuonyesha ukamilifu wa hii dini, na katika ukamilifu wa dini haikubali rai ya mtu yoyote zaidi ya kile kilichokuja ndani ya Qur'an na sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Yahudi ameona umuhimu wa hii aya akasema, lao ingelikuwa kwetu siku ya kuteremka aya hii tungeifanya kuwa ni siku ya Idi. Umar ibn al-Khattab akamuuliza aya gani hiyo? Akamsomea aya hii, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Faqala radiyallahu anhu, qad arafna dhalika al-yawma wal makana alladhi nazalat fihi ala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa huwa qa'imun bi'arafa yawm al-jum'ah. Hujaja na jipya. Aya hii tunajua imeteremka wapi, siku gani? Ilikuwa ni siku ya Arafa, siku ya Ijumaa, Mtume alayhi salatu wassalam akiwa amesimama katika viwanja vya Arafa, kama vile anamueleza hiyo siku ambayo unasema lau ingelikuwa aya hii imeteremka kwenu mngeifanya siku ya Idi, tayari kwetu hiyo ni siku ya Idi ambayo ni yaumul Jumaa. Siku ya Ijumaa ni siku ya Idi kwa Uislamu. Lakini hapa tunachojifunza ni kwamba kila kitu chetu sisi kinakwenda kwa mujibu wa maelekezo. Lau ingelikuwa aya hii haijateremka siku ya Ijumaa, iwe ni siku ya kawaida nyingine, tusingeifanya siku ya Idi, pamoja na nafasi kubwa ya aya hii, kwa sababu hilo halipo ndani ya Qur'an wala katika sunna za Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuonyesha kwamba dini hii imekamilika. Ndio tunapata umuhimu pia kuhimizana kuifuata sheria, kwa sababu katika hali ya kawaida jambo linapokamilika ndio mapungufu yake yanaanzia hapo. Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu ilipoteremka aya hii alilia sana, baka bukaa shadidan, alilia. Akaulizwa na Mtume alayhi salatu wassalam, ma yubkika ya Umar, Kitu gani kinakuliza ewe Umar? Kuna cha kuliza jamani kwenye aya hii, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Zaidi ya kupiga vigelegele, machozi ya nini hapa? Dini imekamilika, neema imetimia, na Uislamu wetu ndio dini ya sawa, jambo la furaha hili. Lakini Umar ibn al-Khattab analia. Kipi kinachokuliza? Sikiliza jibu lake. Akasema radiyallahu ta'ala anhu, inna kunna fi ziyadatin min dinina fa amma idha kamul fa innahu lam yakun shay'un qattun illa naqas. Qala sadaqt. Umar ibn al-Khattab akasema kipindi chote hiki kabla ya kuambiwa dini imekamilika, ilikuwa kila siku tunapata jambo jipya, fanyeni hivi, msifanye hivi. Ama kwa aya hii inayoonyesha kwamba dini imekamilika, maana yake kuanzia sasa dini itaenda kwenye kupungua, kwa sababu kila kitu kinapokamilika kinachofuata ni hicho kitu kupungua. Likulli shay'in idha ma tamma nuqsan. Kwa hiyo kwa mantiki hii kuna umuhimu wa Islamu kuhimizana juu ya kufuata sheria ya Allah Azza wa Jalla ambayo yenyewe imekamilika. Al-Imam Sa'di rahimahullahu ta'ala wakati anaifasiri aya hii kwenye tafsiri yake, Abdurrahman ibn Nasir Sa'di anasema fa kullu mutakallifin yaz'umu annahu la budda lin-nasi min ma'rifati aqaidihim wa ahkamihim ila ulumin ghairi ilmi al-kitabi was-sunnah fahuwa jahilun mubtilun fi da'wah faqad za'ama anna ad-din la yakmulu illa bima da'a ilayhi wa hadha min a'zami at-tajhili au hadha min a'zami al-jahli lillahi wa rasulihi. Yoyote ambaye atakuja na madai kwamba ili watu wajue akida zao, wajue hukumu katika dini yao, wanahitaji elimu nyingine nje ya Qur'ani na Sunna, anasema atakayekuja na madai hayo huyo ni mjinga, kwa sababu dini haijakamilika nje ya Qur'ani na Sunna. Ibn Hazm ameeleza kwenye Al-Ahkam maneno ya Imam Malik, sote tunayajua. Aliwahi kusema man ibtadaa fil islam bid'ah yaraha hasana faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alayhi wa alihi wasallam khana ar-risala. Limadha? Lianna Allah yaqulu al-yawma akmaltu lakum dinakum fama lam yakun yawma idhin dinan fala yakunu al-yawma dinan. Yoyote atakayezusha bid'a yoyote kwenye Uislamu akawa anaona kwamba hili nalo tulifanye, hili nalo zuri, kwenye hili kuna ubaya gani? Huyu tafsiri yake ni kwamba anaamini kuwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam amefanya khiana kwenye kazi ya utume aliyopewa. Sema al-yawma akmaltu lakum dinakum, tangu siku hiyo. Tafsiri yake fama lam yakun yawma idhin dinan fala yakunu al-yawma dinan, chochote ambacho hakikuwa dini wakati huo hakiwezi kuwa dini wakati huo. Wapi sherehe ya mwaka mpya kwa Muislamu? Wapi sherehe ya Pasaka kwa Muislamu? Je, haya yalikuwepo zama za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam? Kama hayakuwepo, ni dini gani tunayoifuata? Je, ni hii ambayo ilikamilika tangu wakati huo au tuna dini yetu nyingine? Thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha. Kama mtume aliambiwa hivyo, basi na sisi umma wake kadhalika tunaingia kwenye agizo hili la Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Jambo la pili katika mazuri ya sheria hii, taqumu ala jalbi almanafi' wa daf'i almadar. Binadamu kaumbwa hivyo, hapendi kudhurika, anapenda kunufaika. Sheria ambayo inampa guarantee kwenye hilo ni sheria hii ya Kiislamu, sheria aliyopewa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Sheria hii inasimamia kukuletea manufaa, kukinga na madhara. Ndio maana Allah ametuhalalishia takriban kila kitu isipokuwa vile vichache vya haramu vinavyohesabika. Akatwambia ndani ya Qur'an, huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Khalaqa lakum yani lilintifa'. Allah azza wa jalla vyote hivi vilivyopo juu ya ardhi ameumba kwa ajili ya manufaa yenu.
Binadamu si unataka kunufaika? Nufaika na hivi viumbe vya Allah azza wa jalla ala wajhi al-ardh. Sheria imekufungulia mlango huo, lakini pia ikaufunga mlango wa madhara, usidhurike. Ndio maana katika Uislamu kuna vitu vinaitwa ad-daruriyatul khams, vimelindwa hivi. Kuna mambo matano yamelindwa. Takriban kila sheria imelinda hayo mambo, lakini sheria ya Uislamu ndiyo imelinda kwa ukamilifu zaidi. Jambo la kwanza ni nini? Dini. Katika hayo mambo matano, jambo la kwanza ni dini. Uislamu wako umelindwa, imani yako imelindwa, na daraja yako ya ihsani pia imelindwa. Lakini jambo la pili lililolindwa ni an-nafs, nafsi yako. Uislamu umeweka ulinzi kwenye nafsi yako, na huu ulinzi uko kwenye sehemu tatu takriban. Usizaliwe kwa njia ya haramu, huo ni ulinzi. Ndio maana Uislamu umeharamisha zinaa, kwa sababu mtoto anapozaliwa nje ya ndoa tayari umeshamtengenezea dosari hata kwa dhambi ambayo si yake. Kesho na kesho kutwa akija na lolote, watu wanamwambia wewe unasema nini wewe mwenyewe nje ya ndoa? Fedheha sio fedheha? Fedheha. Huna dhambi kweli wewe nje ya ndoa, lakini watu kwako wanahitaja kama aibu hii. Ndio maana kulikuwa na kafiri mmoja anasumbua sana kwenye da'wa ya Mtume alayhi salatu wassalam, mkorofi sana, anamsema sana Mtume alayhi salatu wassalam. Allah azza wa jalla akafichua siri moja tu katika siri nyingi, utullin ba'da dhalika zanim. Kwa taarifa yenu, huyo wa nje ya ndoa. Ile ilimmaliza nguvu kabisa. Sababu tangu wakati huo mtoto wa nje ya ndoa anaonekana kama vile hana maana. Huyu bwana akaenda kwa mama yake, mama, utaniambia fulani baba yangu au sio baba yangu? Kulikoni mwanangu, umepata wapi umbea? Qur'ani imesema. Kaambia kweli bana, tunakuita kwa ubini wa fulani, lakini yule sio babako, babako fulani fulani fulani. Khalas, ikawa ndio komesha mtu kupitia njia tatu. Njia ya kwanza, umelinda asili yake ya kizazi, azaliwe kwa njia ya halali. Umelinda uhai wake baada ya kuzaliwa, asile chenye madhara, asinywe chenye madhara, avae cha halali, ale cha halali, atumie cha halali. Lakini jambo la tatu, Uislamu ukakuzuia kutumia kile ambacho kinaleta madhara kwenye maisha yako. Mtume alayhi salatu wassalam anasema kwenye hadithi aliyopokea al-Imam al-Bukhari na Muslim, la yahillu yashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah illa bi ihda thalathin. Huu ni ulinzi kwa kila Muislamu. Si halali damu ya Muislamu kumwagwa madamu ana shahada mbili, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Si halali mtu huyu damu yake kumwagwa isipokuwa atakapofanya moja kati ya mambo matatu. La yahillu damu mri'in muslimin illa bi ihda thalathin, damu ya Muislamu ni ya kuheshimiwa isipokuwa kwa moja kati ya mambo matatu. La kwanza, athayibu zani, mtu mzima mzinifu. Mtu mzima maana yake ni yule ambaye alishawahi kuoa au kuolewa. Huyu akizini katika dola ya Kiislamu, mawe mpaka anatokwa na uhai. Huyu damu yake ni halali. Watariku lidinihi, wa pili ni yule aliyeiacha dini kwa kurtadi. Mtume anasema man badala dinahu faqtuluhu, atakayebadilisha dini yake muweni. Dola ya Kiislamu inasimamia hilo. Watatu, wanafsu binnafs, yule ambaye ameua nafsi isiyokuwa na haki, qisas kitafanyika kwake na yeye atauawa. Nje ya haya, damu ya Muislamu ni haramu kumwagwa. Hii inaitwa hifdhu nafs. Kwenye kizazi Allah akatwambiaje? Wala taqrabu zina. Ndio sababu ya mtoto wa nje ya ndoa kupatikana.
Wala taqrabu zina, msiikaribie kabisa zina. Innahu kana fahishatan wa saa sabila, imekuwa ni uchafu mkubwa na ni njia mbaya. Nasalullah salama. Kwa hiyo Uislamu umeyaweka yote haya pamoja na mengine kwa ajili ya kuhifadhi kitu hiki cha pili ambacho ni nini? Nafsi. Cha kwanza dini, cha pili nafsi, cha tatu al-aql, ad-daruriyat al-khamsa. Cha tatu ni akili. Uislamu umelinda akili ya kila Muislamu au ya kila binadamu, sababu akili ndio zana ya kuwa na tamyiz. Mwenye akili ana wasifu wa kukalifishwa shar'an, na akili ndiyo sababu ya heshima yako wewe Muislamu. Ndiyo maana inatakiwa ilindwe, na kuna vitu kadhaa Allah ameharamisha kwa ajili ya usalama wa akili. Kullu muskirin haram, kila kinacholewesha ni haram, kwa sababu kinakwenda kuhujumu akili. Wa kullu mufattirin haram, na kila kinacholeta handas pia ni haram, nacho pia kinakwenda kucheza na nini? Na akili. Katika vile vinavyoleta handas ni mrungi, kama hauleweshi kabisa, nao pia ni haramu. Maana watu wa mrungi wao bado wanaendelea kutafuta dalili ya kuharamisha mpaka siku ya Kiyama. Dalili walioiona wanasema ni makruhu tu, ndio dalili ya watu wa mrungi mpaka leo. Nini hukumu ya mrungi? Makruhu. Mrungi sio makruhu, mrungi ni haram. Kwa madhara yaliyopo tu kwenye mrungi inatosha kuonyesha kuwa ni haram, ikiwa ni pamoja na madhara ya mrungi kwenye nini? Kwenye akili. Watu wa mrungi wanalala mchana kama walinzi, usiku kucha wako macho. Yakuluna kama taakulu al-an'am, daima dawana midomo inatingishika tu, mfano wa midomo ya wanyama, mbuzi na mfano wake. Na ukielezewa madhara ya mirungi hakika yanatisha mno. Wala yasau hadha almaqam lidhikriha, na wasaa huu si wa kutaja hayo, lakini tujue tu miongoni mwa madhara makubwa ya mirungi ni sababu kubwa ya kuvunja ndoa. Mirungi ni sababu kubwa ya kuvunja ndoa, na kama kuna aliyewahi kula hapa atakuwa ni shahidi. Usiseme, lakini ndani ya nafsi yako utakuwa unakiri kwamba da, kipindi kile kweli baba wa familia hana muda na familia yake, si mke wala watoto. Mke wake ni mirungi, watoto wake ni Big G. Nasalullah salama. Ya ayuha alladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Allah kaviharamisha vyote hivyo. Pombe inadhuru akili, kamari, kuabudu masanamu, kupiga ramli na kutazamia ni uchafu, ni katika matendo ya sheitani. Yaepukeni ili mpate kufaulu. Kwa nini Allah akasema tuiepuke pombe? Kwa sababu inakwenda kuathiri nini? Akili. Na yoyote atakayekunywa pombe ya duniani marufuku kunywa pombe ya akhira. Fil jannati khamrun bal nahrun min khamrin ladhatin lisharibin. Sio pombe tu, kuna mto mzima wa pombe. Mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun, wasifu na sifa nzuri ya pepo iliyoandaliwa kwa ajili ya wacha Mungu ina mito mine. Mmoja kati ya hiyo mito, wa anharu min khamrin ladhatin lisharibin, kuna mto wa pombe inateremka, pombe safi kabisa. La yusaddauna anha wala yunzifun. Ukinywa pombe ile hakuna kuumwa kichwa, hakuna kulewa wala kupata maruerue, tamu kweli kweli hiyo. Lakini ili unywe ile unatakiwa uache hii. Kuna mlevi mmoja sijui ilikuwaje akaelewa haraka, kuna pombe tena mto kabisa wa pombe ya nini ninywe kwenye viglasi glasi hivi? Mimi na pombe ya dunia mpaka leo marufuku, nasubiri ya mtoni ile na gida tu. Kitu cha nne ambacho Uislamu umekuja kuhifadhi kwa ajili ya kumnufaisha mwanadamu na kumkinga na madhara ni hifdhul ird. Uislamu umekuja kulinda heshima yako.
Hii sheria imekuja kulinda heshima yako. Ndio maana Uislamu ukaharamisha kusingiziana, na yeyote atakayemsingizia mwenzake anachezea bakora kama hana ushahidi. Inaitwa haddul qadhf. Na katika madhambi makubwa kati ya yale madhambi saba aliyoyataja Mtume alayhi salatu wassalam, wa qadhful muhsanati alghafilati almu'minat, kuwasingizia kufanya tendo la ndoa kwa njia ya haramu wanawake ambao wanajistiri, wameghafilika na madhambi, wala hawana huo muda, wakasema huyu kazini. Ni dhambi kubwa hiyo. Lakini kwa ajili ya kulinda heshima, Allah azza wa jalla anatuambia ndani ya Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaum asa an yakunu khairan minhum wala nisaa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhun. Watu wasidharauliane, heshima ichukue mkondo wake. Wala talmizu anfusakum, wala msivunjiane heshima. Msikae mkaanza kutaja aibu za fulani na illan. Wala tanabazu bil alqabi, wala msiitane kwa majina mabaya. Kuna mtu anajisikia tu kumuita mwenzake we nguruwe, we kondoo, we mbwa. Wala alqab.